Roho ya nyoka, roho ya nyoka. Mmoja naona kwenye ardhi wakiandika, yeye ndiye amemsaidia mume wake, yeye ndiye amemsaidia mume wake, mpaka hata amenunua karedio, mpaka hata wamejenga. Ni haka kadada tunamchukia. Angalia malaika pita, saidieni, saidieni hapo katikati, saidieni hapo katikati, saidieni hapo katikati. Namuona dada ana vita kwenye familia aliyopo, ana vita, maana maendeleo yaliyopo kwenye hiyo boma ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye. Pepo uliyekaa kwenye moyo, roho ya mauti iliyokaa kwenye moyo. Mwingine kwenye mguu wa kushoto, ninaona wachawi watatu kwenye boma, wanasema kwa nini wasaidia, kwa nini wasaidia, na kwa nini umetanguliza kongamano hivi wakati vitu vyetu umetangulia kuharibu? Tumepanga kuondoka na mtoto wake, tumepanga asivuke mwaka na mume, tumepanga asivuke mwaka na kazi aliyonayo, tumepanga tuwafilisishe. Mmoja mume wake ana shida ya kichwa, mmoja mume wake ana shida ya kichwa, mmoja mume wake ana shida ya kichwa kwenye kipande uso, mwingine anaona kipande uso pepo limekaa, linaambia tunamchanganya, maana ana akili, ana akili, ana akili. Kwa jina la Yesu natuma radi za moto, natuma radi za moto, natuma radi za moto. Raba riba, ninamwona mkombozi wa familia, namuona tu mtu ameandikwa kwenye paji la uso, mkombozi wa familia, ana uchungu, ana uchungu, ana uchungu. Namuona akitoa sadaka akisema, Mungu, Mungu, lini utaondoa aibu ya kizazi cha mama? Lini utaondoa aibu ya kizazi ya kwetu? Namuona kaka yake ni mlevi, namuona kaka yake mlevi. Huyu kaka hapendi kulewa, ni Daudi wa familia, ni Daudi wa familia. Ninaona mwanamke mchawi akiniambia namshughulikia huyu tangu akiwa shuleni. Ninaona daftari, ninaona kalamu, mwingine nguo ya ndani imeibiwa. Namuona mtu ambaye chini ya kitofu kuna shida, kwenye kitofu kuna shida. Moja ya vita anayopitia ni vita ya kukataliwa, ni vita ya kusemwa, ni vita ya kuchafuliwa upande wa wakwe, na anajiuliza nimekosa nini? Mbona sijakosa chochote? Ninaona kwenye kizazi chake, naona nyoka, nyoka, Na nyoka huyu ana hasira na huyu mtu, na anasema tutamuua, ametuharibia vitu, ametuharibia vitu.
Wewe.
Kwa nini atuharibie vitu? Kwa nini atuharibie vitu? Anatunyima na sadaka, anatunyima na sadaka. Ndiyo, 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 weka mikono, ndiyo. Namuona dada, baba yake yuko Kenya na anakataa nyumbani, anakataa nyumbani. Ninaona nyoka getini kwao, kwao, kwao alikozaliwa. Malaika pita huko huko, tunamtaka baba mtu, tunamtaka baba mtu. Namuona mtoto ambaye atakwenda kuwa mkombozi wa familia, ana uchungu na kwao, hana uchungu na kwao. Kuna saa analia, anasema ee Mungu, kumbuka uzao wa mama. Ni mdogo kabisa, bado hata ana umri mkubwa, lakini ndio mkombozi wa familia na ameshaonekana kwenye ulimwengu wa roho. Malaika pita, msaidia huyo, msaidia kwenye ulimwengu wa roho, nyota yake wasizime, wasizime hiyo nyota. Ninaona wanafurugwa kwenye mielekeo ya kazi, wanafurugwa kwenye mielekeo ya kazi. Bwana asema hivi, anabeba nyota kubwa kwenye hiyo familia na hatazuiliwa. Nyota ya mume wake itazuiliwa, nyota ya mke wake itazuiliwa kwa jina la Yesu. Kwenye mkono wa mtu mmoja naona imeandikwa hivi, ni mtoaji, atasapoti kazi yangu, ni mtumishi wangu. Namkuta saa watu wanatoa sadaka, hana cha kutoa, alafu analia, analia. Ana roho ya utajiri na atajenga madhabahu. Ana roho ya utajiri na atajenga madhabahu. Ninaona nyoka nyumbani kwake akifunga mikono yake, akifunga mikono yake, mikono yao imefungwa. Ninaona tu nyumba waliojenga au nyumba wanaojenga, wanasema wana akili eti, wanaweka mikono. Kuna nyoka nawaona, naona tu roho za nyoka. Saidieni tu watu, wewe shangaa, saidieni watu. Ninaona mikono iliyofungwa, ninamwona tu mwanamke na mwanaume kwenye mikono wanaandika hapati kazi, hapati kazi, hapati kazi, hapati kazi, hawatapata kazi, hawataweka mikono juu. Hiyo mikono iliyofungwa, hiyo mikono iliyofungwa. Namuona mama anayelia kwenye ndoa, mume wake amekamatwa na kahaba, mume wake amekamatwa na mwanamke, na amekuwa akipita kipindi kigumu. Namuona akilia, hata kila chakula ionekani kama anakula. Na pepo nyoka, pepo nyoka, nimetuma kutembea, saidieni mpaka kule nyuma, saidieni mpaka kule nyuma. Natuma radi za moto, natuma upako huu, natuma upako huu, natuma upako. Namuona mwanamke mwenye mimba, namuona mwanamke mwenye mimba, huyo mtoto anawindwa. Fire!